Zenyu nyote, haswa salamu zangu msipokee nyinyi watu wa Nairobi ambao muko bado huko na wale ambao wako njiani na hata wale ambao wamefika kwa sasa. Nawaambia mkifika Moshada, sisi tuko wazima na tuko na tamaduni zetu bado tunafuata, msikuje kuleta mchanganyiko. Ehe, sasa wacha niwaambie watu wa Nairobi, sisi huku tuko na shughuli mingi mingi ya kufanya, hatuna wakati wako wa kusumbuana na wewe. Ati mara oh, sijui naweza pata haki pampers ya watoto huku, sijui naweza pata nini ya kuja. Kama umejipanga ndugu yangu ama sister yangu, ndugu dada yangu, kuja kama umejipanga. Pampers ya watoto beba ile ya kutosha. Sitaki tuone ati mambo mumerusharusha uchafu ya watoto kila mahali. Mahali boma yote inatoa nisi. Mumepata boma ikinukia swafi, yani freshi kwa Kiswahili. Haswa pia wale ambao wamezoea kupikia kwa gasi, sisi tunazoea ile ya ku ainama inama, puliza moto, ile ya unapikia nje. Sisi tumezoea ile style ya bendoba. Sasa ukuje kama umejipanga na umepractice style ya bendoba vizuri, kwa sababu hiyo ndio itakusaidia huku, na ukuja na leso ya kujifunga ukibendoba, kwa sababu tuko na wazee kwa boma. Wale pia ambao wanataka ati oh, lazima wakuwe na vile viungo vya chakula, mubebe yote hiyo, mubebe hiyo mdalasini yenyu, hiyo dania yenyu, itolee vyakula vyenyu mzuri. Sisi huko hatuna, hatutaki kusumbuliwa. Muende kwa duka soko muangalie mdalasini. Sisi hiyo hatujui huku, hata maduka yetu na masoko yetu haiusangi mdalasini. Hiyo mshike kabisa. Kitu ingine, wale watu wa kusema ho nga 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 ati oh, sisi ukikuja na shilingi 100 ati ndio unaleta kwa boma, wacha tutaki pesa kwanza. Wale watakuja na shopping ndogo wataenda, watarudi Nairobi na vitu ndogo, shopping ndogo kutoka kwa boma. Ukileta mifuko mbili ya unga utapewa gorogoro mbili ya mahindi, kwa sababu unga ngano hiyo mbili inatoshiana na bei ya mahindi. Ukikuja na salad chupa lita 1 tutapewa wewe hasa hasa pia sawa sawa, tutapewa wewe nini ile kitu inaitwa maragwe kimbo. Hakuna raundi hii kubebe kisesi, kwa sababu vitu imebadilika na vitu iko sawa sawa, itabidi tufuate hiyo. Wale wanakuja wakiwa na ugonjwa ya sani, ati oh, watoto yangu sijui nini. Wewe mwenyewe ukipewa mguu, mama akipakua mguu apewe wewe kwa sani yako, kula hiyo ndio umepewa, hiyo ndio lucky yako imeangukia. Hakuna story na oh, kuanza kulalamika nimepewa mguu, nimepewa. Hakuna, tosheka na hiyo mguu. Ukipewa firigisi na hiyo, ukipewa nini na hiyo. Ati wale wanataka tena wakule na tena wabebe kuku ingine, hiyo hatutakubali. Sisi watu wa boma na sisi tumengoja hiyo vitu, mumetuletea nini mzuri? Hapana, hatutakubali. Nyinyi wa Nairobi si mungebebea sisi basi hiyo ile kitu inaitwanga ile batabukini, kwa sababu huko Nairobi si tusisoeane. Mkuje kwa ustaarabu, mumalize Krismasi na murudi sawa sawa. Tutaki mambo mingi. Mumenielewa, mumenipata? Hene ama namna gani? Hene kama hujanisikia, hene kwenda. Hene kwa sababu hene kichwa yako ni ngumu. Hene kama hene hujapata mambo yangu. Hene bye.